Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watukufu wa Kiislamu, tuko katika kukumbushana na kuongozana katika yale ambayo yatatunufaisha hapa duniani na kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, ikiwa mwezi wa Shaaban twaenda kuumaliza mwezi wa Shaaban, imebakia Ijumaa moja tuuage mwezi wa Shaaban. Ndugu zangu, tumependa haya masiku yaliyobakia takriban masiku 10 au 10 na kitu au uchache zaidi ya hapo, lakini haya masiku ambayo yamebakia, ndugu yangu Muislamu, ni masiku ambayo tumependa tuzungumze kaifa nastakbilu Ramadhan, vipi tutaipokea Ramadhan. Najua Ramadhan ni mwezi wa ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ramadhan ni mgeni anayekuja, na ndugu zangu, tufahamu haya masiku haya majina huwa ni mamoja, yauma sabti, yaumul ahad, yaumul ithnain, yaumu thulatha. Kwa majina hayabadiliki, majina ni yale yale, Shaaban, Ramadhan, majina ni yale yale. Lakini ndugu yangu Muislamu, ujue Ramadhan ile iliyopita sio Ramadhani hii inayokuja. Siku iliyopita ya jana sio siku hii ya leo uliyoko nayo. Ndio maana imekuja katika hadithi iliyosema, mami yaumin, hakuna kutokamana na siku illa wafajruhu yunadi, isipokuwa ile siku inapoingia alfajiri yake humnadia mwanadamu, ikamwambia mwanadamu, ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe kipya. Kwa hiyo ikiwa ni Jumamosi ya kwambia mimi ni kiumbe kipya, ni Jumamosi nyingine, sio ile Jumamosi iliyopita. Mimi ni Jumamosi nyingine. Ikiwa Jumapili ni Jumapili nyingine, ikiwa Jumatatu ni Jumatatu nyingine. Ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe kipya. Wa ala amaluka shahid, na juu ya amali zako, matendo yako, mimi ni shahidi. Basi fanya amal kwa hii siku ya leo ambayo umeidiriki, ambayo umeipata, fanya amal ili siku ya Kiyama nikakutolea ushahidi, ushahidi ambao utakuwa ni mzuri. Siku yoyote inapoingia humnadia na kumpa habari huyu mwanadamu. Kwa hiyo hii yamaanisha kwamba siku huwa zinatofautiana. Ikiwa ile siku ya Jumamosi majina ni mamoja, lakini ikiwa ile ni Jumamosi imepita, usifikirie kwamba Jumamosi ile ndio hii imerudi tena. La, ile ni Jumamosi nyingine na hii ni Jumamosi nyingine. Sasa ikiwa ni Ramadhani, ujue ile Ramadhani iliyopita ni Ramadhani nyingine na hii Ramadhani ambayo yaja ni Ramadhani nyingine. Kwa hiyo ni mgeni waja mwingine.
Jina ni lile lile moja, Ramadhani, lakini ni siku tofauti tofauti, ni mwezi tofauti tofauti. Ramadhani ile iliyopita ishaenda na ishabeba kila kitu. Ulifanya, ulijikurubisha kwa Mungu, zilikubaliwa, ishapita ile, iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anayekuja Ramadhani inayokuja ni mgeni mwingine yuwaja. Sasa kaifa tastakbiluhu, wampokea vipi? Wamkaribisha vipi? Sisi twafahamu kitabia zetu, maumbile yetu ya kibinadamu, twajua kwamba wewe unapokuwa wapata mgeni, yuwaja mgeni kutoka nchi ya mbali, kutoka sehemu ya mbali, alafu mgeni mwenyewe awe ni mgeni ambaye ana cheo fulani, ana cheo. Na sisi twafuata maneno ya Mtume, idha atakum karimu qaumi faakrimuhu, atakapowajilia mgeni kutoka kwa watu mkirimuni, mtukuzeni. Sasa unapojiliwa na mgeni, aghlabia huwa wataka yule mgeni yuajalini, atakaa siku ngapi, hata kama ni siku moja, hata kama ni siku mbili, lakini wataka akija nyumbani kwako akute mazingira ni mazuri. Labda penginepo ni maskini wewe, lakini akija ule umaskini wako uwe wa uficha ficha, ule umaskini wako hutaki udhihirike kabisa. Uko tayari ukakope wewe, ukakope, uko tayari ukaeke madeni wewe, uko tayari nyumba ubadilishe badilishe, lakini yule mgeni akija akiingia, na labda ni mgeni wa siku moja siku mbili, akija akiingia akipiga jicho akuta mazingira ni mazuri, umemuandalia vizuri, hakuta hali ni nzuri, umemwekea hali nzuri, hakuta hata kule kula pia ni kuzuri, kwa sababu wamkirimu yule mgeni, wamkirimu yule mgeni, wamtukuza yule mgeni, mpaka yule mgeni akiondoka, yule mgeni ajiambia alhamdulillah, nimekwenda kumtembelea fulani, lakini alhamdulillah nimekuta mazingira yake ni nadhifu, mazingira yake ni mazuri. Kumbe hajui yule mgeni kwa namna ulivyojihini na kwa namna ulivyokopakopa kwa watu, hajui maskini ya Mungu yule mgeni. Sasa ndugu yangu Muislamu, haya ambayo sisi tuko nayo ya kuwakirimu wageni, na ndio hivyo hivyo ndugu yangu, Ramadhani ni mfano wa mgeni anayekuja kukutembelea wewe. Sasa Ramadhani wewe waipokea pokea vipi? Kaifa tastakbilu Ramadhana, vipi waipokea Ramadhani? Umejiandaa vipi na Ramadhani? Kaifa, vipi umejiandaa na Ramadhani? Je, wataka Ramadhani ikikujia, ikikuingilia, ikuingilie Ramadhani, imeingia Ramadhani na wewe ni yule yule, wewe ni yule yule ambaye ulikuwa ukiyafanya ya kuyafanya yasomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni yule, hujabadilika kweli. Na ndio maana kwa kuwa sisi hatujiandai, hatuipokei Ramadhani vizuri, inapoingia Ramadhani ile utakuta kuna watu wanavyoipiga makamama, wanavyojaa misikitini, wanavyojionyesha na kujitokeza, lakini Ramadhani ile huwa utakuta wale watu walioipokea ni wepesi sana na kuchoka, wanachoka haraka. Kwa nini Muislamu uchoke haraka? Ni kwa sababu haukuwa na istidadi, ni kwa sababu haukuipokea Ramadhani inavyotakikaniwa kupokea. Masahaba radhiallahu ta'ala anhum, tabiina rahimahumullah, Mwenyezi Mungu awarehemu, walikuwa wakiipokea mwezi wa Ramadhani kabla ya haujaingia mwezi wa Ramadhani kwa siku sita, kwa miezi sita. Miezi sita Ramadhani haijaingia, kwa miezi sita mtu yuwajiandaa kwa ajili ya kuipokea Ramadhani.
Shahru ummati, Ramadhani mwezi wa ummati wangu. Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi atuambia Ramadhani ni mwezi wa ummati wangu. Maswahaba, tabiina, watu wema walikuwa wakijiandaa na hiyo Ramadhani, mgeni iwaja, mgeni atakuja. Walikuwa wakijiandaa kabla yake kwa miezi 6. Mtu yajiandaa na Ramadhani kwa miezi 6. Kaifa tastaqbil Ramadhan? Umejiandaa vipi? Waipokea vipi Ramadhani? Ramadhani waipokea vipi? Ndugu yangu Muislamu, Ramadhani ni mgeni ambaye yuatujia sisi na ataka apokewe kwa uzuri. Waipokea vipi? Umejiandaa vipi kuipokea Ramadhani ili unapokaa nayo ukae nayo kwa hali nzuri, ukae nayo hali ya kuwa wewe hautochoka nayo Ramadhani kama ile. Kaifa tastakbiluhu, kaifa utaipokea vipi? Ndugu zangu wa Kiislamu, tuna njia mbili ambazo tunataka tuzieleze, njia mbili ama tatu ambazo tunataka tuzieleze. Hizi njia iwe ni za kuipokea Ramadhani. Uipokee Ramadhani kwa njia mbili hizi. Njia ya kwanza ya kuipokea Ramadhani ni safaul qalbi, usafi wa moyo. Safaul qalbi, usafi wa moyo ndio kila kitu, ndio kila kitu. Moyo wako kwanza, moyo wako kwanza uwe utausafisha, utaujenga moyo wako, utengeze moyo wako, usafishe moyo wako, upige msasa moyo wako. Hapo ndipo ukisha ukipiga msasa, ndio sasa Ramadhani ikiingia na wewe umeupiga msasa moyo wako, Ramadhani utaipokea kwa hali nzuri na utakaa nayo vizuri. Sisi twajua nyoyo zetu kwa miezi hii mingine ambayo imetoka, nyoyo zetu zililelewa katika mazingira mabaya, zimelelewa katika mazingira mabaya, katika mazingira haswatan, kwa sababu miezi hiyo kuna nafsi, kuna sheitani. Sheitani alikuwa akiamiliana na nyoyo zetu muamala ambao si mzuri, muamala ambao si mzuri. Kwa hiyo nyoyo hizo zilikuwa katika giza. Sasa Ramadhani yaja, sheitani atafungwa, zataka ziingie katika nuru hizi nyoyo. Kabla ya Ramadhani haijafika, kwanza tuipokee Ramadhani na safaul qalb, kusafisha nyoyo zetu, kuzisafisha nyoyo zetu. Tunajua tumeambiwa na Mtume wetu Muhammad, ala inna fil jasadi mudgha idha saluhat saluha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalbu. Katika moyo wa mwanadamu kuna pande la nyama, kuna kipande cha nyama. Hichi kipande cha nyama leo kitaswilihi kiwe ni kizuri, saluha aljasadu kullu, na mwili wote wa mwanadamu utaswilihi, utakuwa ni mzuri, hutochoka katika ibada, hutokuwa mvivu katika ibada, kwa sababu hicho kipande cha nyama kimeswilihi. Wa idha fasadat, lakini kikiharibika, fasada aljasadu kullu, mwili mzima utaharibika. Na ndio pale utajikuta Ramadhani imeingia, umeenda mbio, umeanza nishati, kisha alafu utaona betri in low, betri chaja yani chaja ona yazima chaja betri. Nini? Kwa sababu itakaniwa wewe moyo wako, moyo ndio kama betri, ukiuchaji vizuri, ukiusafisha vizuri, ukipata ile swafao vizuri, moyo kama ule, basi utaipokea Ramadhani vizuri, hautochoka wewe. Kwa hiyo idha salu wa idha fasadat, na kile kipande cha nyama kikiharibika, fasada aljasadu kullu, mwili mzima utaharibika, utakuwa mvivu katika ibada. Mtume za sallam akawaeleza masahaba, ambe ala wa hiya alqalbu, jueni hicho kipande cha nyama ni moyo.
Moyo ukiwa na kutu, nasema inna hadha alqalb, hakika huu moyo, la tasdau, hushika kutu, kama tasdau alhadida, kama kinavyoshika kutu, kama tasdau alhadid, kama kinavyoshika kutu chuma, alhadidu. Masahaba akauliza, wama jilauha, tutaziondosha vipi kutu zake? Mtume sallam akamwambia, dhikrullah, qiraatul Quran, kusoma Qurani, dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio jilaul qalbi, kumtaja Mwenyezi Mungu ndio jilaul qalbi, ndio ule moyo kuondosha zile kutu za moyo, ndio kuondosha kutu za moyo. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, nyoyo kwanza, hizi nyoyo hizi, ili tuupokee mwezi wa Ramadhani vizuri, tuwe na istidad. Istidad ni ipi? Ni huu moyo wa kuusafisha, kuutenga, kuutengeneza, kuujenga moyo huu katika ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Safaul qalbi, kuusafisha moyo. Safaul qalbi, utausafisha moyo na kutokana na kitu gani? Kuna amradhul qalbi, kuna maradhi ya nyoyo. Mtume za sallam alipoulizwa na maswahaba, maswahaba alimuuliza katika hadithi iliyopokewa na Abdullah bin Amri, qala qila li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Mtume za sallam aliulizwa ayu nasi afdal, ni watu gani ambao ni bora zaidi, watu gani ambao ni bora? Mtume za sallam akasema kullu mahmumil qalbi, kullu mahmumil qalbi saduqul lisani, kullu mahmumil qalbi saduqul lisani. Masahaba akamwambia Mtume sallam, wakasema saduqul lisani naarifuhu, huyu ambaye ni saduqul lisani twamjua, mwenye ulimi mzuri, akizungumza zungumza maneno mazuri, hasi mrongo, mazungumzo yake ni ya ukweli. Saduqul qalbi, saduqul lisani, ulimi wake ni ulimi wazungumza maneno mazuri, maneno ya ukweli, hana urongo yeye, ulimi wake hauna uchafu, wazungumza mazungumzo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini masahaba akamwambia fama mahmumul qalbi, huyu mahmumul qalbi ni nani? Mtume za sallam akasema mahmumul qalbi huwa taqiyu, ni mtu mwenye hofu ya Mungu, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa taqiyu ni mtu mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mchaji Mungu. Annaqiyu ni yule ambaye kwamba ameutakasa moyo wake. Annaqi ni naqi, ni mswafi wa moyo, mswafi wa moyo. Sema la ithma fihi, hana mambo machafu, hana mambo machafu, hafanyi mambo machafu, hana mambo ya madhambi madhambi yeye. Asema wala baghya, wala si mtu wa kufanya uharibifu. Wala baghya, si mtu wa kufanya uharibifu, si mtu mbaya. Wala ghilla, wala si mtu mwenye kufanya ghilla, vitimbi. Wala hasada, na wala si mtu mwenye hasad katika moyo wake. Kwa hiyo maghmumul qalb ni yule mtu ambaye kwamba hana maradhi ya moyo, hana maradhi ya moyo, ndiyo maghmumul qalbi. Kwa hiyo mtu huyu ambaye ni maghmumul qalbi ndiyo mbora zaidi wa watu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, moyo kitu cha kwanza, ili wewe uipokee Ramadhani kwa njia nzuri vizuri, na usichoke katika mwezi wa Ramadhani, usichoke. Safaul qalb, uwe na istidadi ya kuusafisha moyo, ujenge moyo wako, uwe na akhlaqi nzuri, uwe na tarbia nzuri katika haya masiku yaliyobakia, haya masiku yaliyobakia ya Shaabani, katika mwezi huu wa Shaabani, masiku hayo yaliyobakia ndiyo masiku ya wewe kupatiliza katika kuujenga moyo wako. Umefeli wewe katika mwezi wa Mwenyezi Mungu, Sababu Mtume alituambia Rajab shahrullah, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rajab ilikuwa ni mwezi wa kupatiliza, mwezi wa Mwenyezi Mungu. Upatilize, ujenge moyo wako. Shaaban shahru Rasulillah, katika mwezi wa Shaaban huu ambao tunaenda kuumaliza ni mwezi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ilikuwa watakikaniwa wewe ujenge moyo wako, ufanyie insaf, safaul qalbi, ufanyie yani usafishe moyo wako, ufanyie tajdid alqalb, ufanyie mpya moyo ule, ujenge moyo ule, ili ukiingia katika Ramadhani, Mtume aliyosema wa Ramadhanu shahru ummati, Ramadhani ni mwezi wa ummati wangu, uogelee katika mwezi wa Ramadhani, katika bahari za kusikiza madarasa, katika bahari za kumtaja Mwenyezi Mungu, katika bahari za nuru, uogelee katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika bahari za kuswali tarawih, katika bahari za qiyamu lail, utaogelea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika bahari za khairat. Lakini mpaka kwa ufanye bidii, moyo wako ujenge, moyo wako usafishe, moyo wako utoe zile kutu za moyo, utoe zile kutu za moyo. Ndio istidadi hiyo ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika moyo wako huna maradhi, basi wallahi mwezi huu wa Ramadhani utaenda nao vizuri, utaenda nao vizuri mwanzo mwisho. Utajikuta wewe wasikia raha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hautotamani mwezi mtukufu wa Ramadhani utoke, kwa sababu ulikuwa na istidadi nao, kwa sababu ulikuwa na safau, ulisafisha moyo wako, ukaujenga moyo wako katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo moyo ule utakuwa ukipenda mambo ya kheri, hususan ukiingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, utakuwa wewe ni katika waliopokea mwezi mtukufu wa Ramadhani vizuri. Jambo la pili ambalo ndio tutakoma nalo katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, jambo la pili ndugu zangu wa Kiislamu, mwezi wa Ramadhani wapokewa na islahi, islahi baina nnas, kufanya sulhu, kufanya islah kati ya watu walioteta, ili mwezi wa Ramadhani ukiingia uwe umeupokea vizuri. Kwanza wewe mwenyewe angalia, haujateta na mtu, umeteta naye, si udhalilifu, si unyonge kumfuata, kumbembeleza, kumwambia ndugu yangu Muislamu, tayib, ndiyo sisi binadamu tunapokuwa twaishi katika ulimwengu ni kama glass zilizoingizwa katika sahani moja. Glasi 5, 10 zimeingizwa katika sahani moja, lazima zitagongana gongana. Kwa hiyo kule kugongana gongana huwa ni kitu kiko, lakini baada ya yote hayo tumekosana, basi naomba msamaha, utake radhi kwa mwenzako, uombe msamaha kwa mwenzako na si udhalilifu. Mtume alituambia laisa shadidu, sio mkali yule ambaye kwamba yuko haraka kwa kupiga mereka, fanya hivi ashamwangusha mwenzake, si ukali. Anasema Mtume atuambia innama shadidu, asema innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab, laysa shadidu bisur'a, bisur'a, si mkali yule ambaye kwamba ni mwepesi wa kupiga mereka. Innama shadidu, mkali, alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab, ni yule ambaye kwamba yuamiliki nafsi yake wakati wa hasira, huyo ndo mkali. Kwa hiyo wakati una hasira umemkasirikia mtu fulani, wakati una chuki umemkasirikia fulani, umemchukia fulani, basi mtu mzuri, mtu mkali ni yule ambaye kwamba yamliku nafsahu inda alghadab, uende ukamfuate, mwambie ndugu yangu, naomba unisamehe. Na huyo ndo mtu mwenye kupendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utake msamaha kwa yule mtu na yule mtu akubali kukusamehe. Na ndio maswahaba walivyokuwa, ilikuwa maswahaba wakiupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sulhu, kwa kufanya sulhu, kwa kusuluhishana. Ndugu yangu, mwezi mtukufu wa Ramadhani waja, kama nilikukosea nisamehe, nisamehe. Na suluhu hiyo iwe ni sulhu ya umri wetu, hasa ikiwa siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanya sulhu. Kuna watu watawasuluhisha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Yani umefika mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawasuluhisha baina ya watu wawili walioteta. Kwa nini wewe hutaki sulhu duniani? Kuna watu watakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wameteta, wameteta, watapiga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume lilimliza hili likamtoa machozi, kisha mtume akaonekana wamefurahi, wamepiga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mmoja amwambia Mtume, amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu bwana mimi na yeye tulikosana, ana haki yangu huyu, nataka anipe haki yangu. Tulikosana mimi na yeye, nataka anipe haki yangu. Yule bwana ataambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uko radhi kumsamehe? Bala, nataka haki yangu. Kaambiwa sawa. Angalia Mwenyezi Mungu ataka kuwapatanisha hawa watu. Ilipofikia wakati huo, yule bwana ataka haki yake, Mtume sallam alilia, akawaiwalia Mtume alipoonyeshwa hawa watu wawili, Mtume akawaiwalia. Maana fika siku ya Kiyama hawa wameteta, lazima mmoja aende motoni, ataka haki yake, alipwe haki yake, wameteta hawa. Kwa hiyo Mtume sallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati hawa watu wamepiga magoti mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu amdai huyu haki yake, apewe haki yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia yule bwana, sawa, inua kichwa chako, hebu angalia kule, angalieni kule. Wakati atakapoangalia atakuta majumba ya magorofa, atakuta majumba yaliyotengenezwa kwa dhahabu na lulu, majumba yenye kupendeza. Yule bwana atamuuliza Mwenyezi Mungu, liman hadha, yale ni ya nani majumba yale? Ataambiwa majumba yale ni ya yule ambaye kwamba yamliku thamanahu, ni ya yule ambaye kwamba yuamiliki thamani yake. Mwenyezi Mungu ataanza kumuuliza yule bwana ataanza kumuuliza Mwenyezi Mungu, waman alladhi yamliku thamanahu, na ni nani ambaye kwamba amiliki thamani ya majumba yale? Nani mwenye kumiliki thamani ya majumba yale? Mwenyezi Mungu ataambia, ant, wewe waweza kumiliki thamani yake. Mimi majumba yale namiliki vipi thamani yake? Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia huyu bwana aliyokita magoti mbele ya Mwenyezi Mungu, ambaye ataka kulipwa haki yake kwa huyu mwenzake, amlipe haki yake huyu mwenzake, atamwambia ukimsamehe huyu mwenzako, ukimsamehe ujue tayari wewe ile thamani yake ushaimiliki. Yaani kumsamehe huyu mwenzako ndio kupata yale majumba yale yote yako, yale kwa yako yale. Ukimsamehe yule bwana pale pale atamwambia tayari nishakusamehe. Angalia, Mungu ameleta suluhu, amewasuluhisha. Kwamba suluhu yenu, kusuluhishana kwenu, kupatana kwenu ndio kuyapata yale majumba, majumba ya dhahabu, majumba yaliyotengenezwa kwa fedha, majumba mazuri mazuri ya peponi. Kwa hiyo mkisuluhishana, ukimsamehe yale majumba yako utayapata yale majumba. Yule bwana pale pale akamwambia mwenzake, nishakusamehe, nishakusamehe. Wakapeana mikono mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suluhu hii aliyefanya suluhu hii nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe akaifanya suluhu, wakasameheana, huyu akaenda peponi na huyu akapewa majumba yake.
Akayapata majumba yake. Sasa ndugu yangu Muislamu, wewe ni nani katika ulimwengu hutaki kumsamehe mwenzako ukenda ukayapata majumba? Ni nani hamtaki kufanya suluhu mkapatana? Mwenyezi Mungu alisema wasuluhu khair, suluhu ni bora zaidi, suluhu ni bora zaidi. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahi baina nnas. Hakuna kheri katika vikao vyao vyote wanavyovifanya, havina kheri vikao hivyo, illa man amara bisadaqatin. Kikao chenye kheri ni kikao ambacho watu wameketi wanaamrishana kutoa sadaka, au maarufin, au kikao ambacho watu wameketi maskani, wameketi sehemu wanaamrishana kufanya wema, au islahin baina nnasi, au watu wameketi kwa ajili ya kuwapatanisha watu walioteta, wanafanya islah, huyu ameteta na huyu, basi watu wakawachukua wakawapatanisha, wakapatana. Hicho kikao hicho ndio chenye kheri na ndio kikao chenye manufaa makubwa zaidi. Mtume sallallahu alaihi wa sallam ameonyesha kwamba swala, kuna jambo ambalo ni bora zaidi hata kuliko swala, ni bora zaidi hata kuliko kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni bora zaidi hata mtu kutoa zaka ama sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walipomuuliza ni kitu gani hicho, Mtume akasema islahi baina nnas, kuwasuluhisha watu. Hicho kitu ni kikubwa sana, kikubwa sana. Islahi baina nnas, mtu kuenda kuwasuluhisha watu waliokosana. Na ndio maana katika mambo makubwa, madhambi makubwa ni urongo. Urongo ni katika madhambi makubwa, lakini angalia urongo huo huo ukiutumia katika kuwapatanisha watu, unageuka badala kuwa ni madhambi, unageuka unakuwa ni kheri kubwa. Huo urongo ambao ni madhambi makubwa, lakini katika kusuluhisha watu umeruhusiwa, waweza kutumia urongo katika kuwasuluhisha watu na ikawa umefanya jambo kubwa la thawabu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, jambo la pili la kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kufanya istiidadi katika islahi baina nnas, kuwapatanisha watu, watu waelewane, watu wapatane. Na wewe ambaye umeteta na ndugu yako Muislamu, umeteta naye, basi huu wakati wa sasa ndio wakati wa wewe kufanya islaha, kupatanisha, kupatana na mwenzako, kuelewana na mwenzako, kusafisha nia na mwenzako. Insha Allah Taala, ndugu zangu wa Kiislamu, tuupokeeni mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kufanya islaha, na ndio tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa tumeupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani na hatutochoka katika kufanya ibada, kwa sababu tuliupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa safaul qalbi, tuliupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa islahi baina nnas. Insha Allah Taala, kwa kilima hiki ambacho tumekizungumza, Mwenyezi Mungu atuwafikie khairi, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. As'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.